Ya VAR unaona eh? Dijitali Shadi, mambo mazito haya pamoja na kaka.
Anyila,
Bila shaka unaona mambo mazuri katika uwanja huu wa kimataifa wa Moi ama kimataifa wa Nyayo.
nakwambia ni maajabu haya za imeleta Kenya hapa saa.
Maajabu eh?
Maajabu haya.
Shadi, tunaangalia VAR bana. Nyina.
Hii VAR ingekuwa nenda kule Kakamega uambie jamaa anaitwa Nicky Hama. Hii VAR ingekuwa hawangebeba ligi Mumias.
Oh, kwa sababu ya mambo mengi.
Nicky Hama mwambie Andengo Odinga anasema walikuwa wazuri ndio Mumias. Hii ingekuwa hii Anyila.
Haya, maana yake sasa kwa faida ya michuano ya kimataifa.
Angebeba. Inaboresha, inasaidia, maanake tuondoe mizizi ya fitna, na pia zaidi ya yote tusihalalishe haramu. Wajua kile uchao, kile wamkapo, unajua teknolojia huwa inabadilika jinsi maisha yanavyobadilika. Tuko karne ya VAR, labda karne ijayo tutakuwa mambo mengine. Kwa hivyo yote 9 10 ni kwamba hapa nchini Kenya jitihada kubwa lazima zifanyike na ziboreshe, hususan na shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya waige mifano kama hii. Hata ligi za hapa nyumbani tuwe na VAR ili kwamba tusipate timu ambayo inabeba ligi tunapoenda katika mashindano ya kimataifa tunalemewa ama tunashindwa kushindana kule, sababu tulizoea mambo ya bwerere. Hapa ni hali halisia. Kanda za video na visengere nyuma almaarufu kama video assistant referee VAR.
Kuiga sio unyonge. Mambo mazito haya kwa faida ya Wakenya kote kote katika Jamhuri ya Kenya na hata ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Kabisa. Sisi unajua tulikuwa na ile imitation ile ya Cleo Malala kule Kakamega, lakini sasa hii ni original.
Shadi, maboresho makubwa hata nyinyi wenyewe mnaona uwanja huu wa Nyayo, tunazungumzia uwanja wa Kasarani na kwingineko, mambo mazuri sana yamefanyika, hata wewe mwenyewe una feel kucheza hapa bana.
Naam. Naam. Natamani japo nishastaafu, lakini natamani angalau ungepata zulia kama hili. Angalia jinsi uwanja ulivyoboreka hapa, pasi unapiga kila kitu kizuri. Kwa hivyo mchezaji ni afanye aweze kujukumika, acheze mpira. Lakini niseme hivi, tusiishi katika maisha mgeni njoo mwenyeji apone. Acha siku zote mambo kama haya yawe ya kawaida katika taifa la Kenya. Leo Nyayo iko katika viwango hivi, Kasarani iko katika viwango hivi. Twende Mombasa, uwanja wa manispaa Mombasa ulikufa hadi wa leo. Tunategemea Mbaraki ambayo ni wa kampuni. Twende Kisumu, twende Kakamega, tuwe na viwanja kama hivi kote kote. Tuna kaunti 47 hapa nchini Kenya. Angalau kila kaunti ikiwa na uwanja kama huu, tuzungumzie sasa vipaji vinavyoibuka. Mtoto mdogo miaka 12, 15, 16 akiibukia, amezoea kucheza katika uwanja kama huu, tuambizane ukweli, kukwenda barani Ulaya nafikiri nafasi inazidi kuongezeka, manake akienda kule ashazoea mazingira. Lakini tusiwe hali ya kwamba una uwanja kama huu wengine wetu tuliuona tu kule ugaibuni.
Ugaibuni maanake umecheza Ulaya na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo mazito sana. Hii ni Bonga to Media. Mtazamaji popote ulipo, kumbuka kusubscribe maanake tupo hapa kwa ajili ya kufanikisha mengi. Shadi, kundi A, timu zote ambazo zitakuwa zinapiga dhidi ya Harambee Stars zitakuwa zinatiga hapa kabla ya kukutana na Harambee Stars katika uwanja wa Kasarani ya inakuwaje sasa hapa kwa mashabiki na ambience yenyewe?
Naam. Kule Kasarani. Naam, naam. Mechi za nyumbani siku zote mashabiki watafurika furifuri. Lakini tuambizane ukweli, mashabiki katika mashindano kama haya hutegemea sana mechi ya kwanza. Inamaanisha kwamba siku ya leo Harambee Stars lazima washinde DRC ya Kongo. Wakishinda DRC ya Kongo ni jambo ambalo linawapatia matumaini mechi nyingine ijayo angalau kutakuwa na msukumo wa mashabiki wa nyumbani. Kumbuka taifa la Kenya, hususan jiji la Nairobi, this is a cosmopolitan city. Hata leo tunavyozungumza kuna mtu ameenda kazi.
Wow.
Kwa hivyo lazima muambie kuna umuhimu mkubwa sana wa kwenda kuangalia mpira.
Ehe.
Kuna mtu ameenda shughuli zake. Kwa hivyo unampa, what reason are you giving this person to come and watch football?
Na kanisani.
Kuna mwingine ameenda kuomba, leo ni Jumapili, anakuambia mimi naenda kuomba. Kuna nabii alisema dunia inaisha. Kuna mwingine ameenda kujificha huko. Kwa hivyo lazima tuwe na sababu ya kuja uwanjani. Our product has to be on top for the fans to come.
Aha.
Tusitarajie tu aje. Ni sisi wenyewe lazima tuboreshe mazingira na tuwapatie kisababu cha wao kuja. Tukiwapatia kisababu cha kuja, kama kwa mfano ukienda magharibi mataifa hili kule Western, ukiangalia mechi za mashindano ya mashule, Musingu wakicheza na labda shule nyingine, watu wanakuja naturally. Si eti wamekosa shughuli, lakini mazingira yanapendeza. Kwa hivyo timu ya taifa Harambee Stars ina jukumu kubwa sana leo kushinda ili mashabiki waje. Wakishinda leo, Hata mechi ijayo hata wakienda sare ama wakipoteza itakuwa ni afadhali, maanake kuna matumaini. Lakini wapo watapoteza, hayo matumaini yanazidi kudidimika, maanake mtu anasema mbona nipoteze pesa zangu na wanapoteza.
Uzalendo mbele. Unaweza kuona cameras all over, branding na kila kitu kimataifa mzee.
Kimataifa, maanake pia wale ambao wanaandaa ni wa kimataifa. Lakini pia nasema tujifunze. Ningependa kuona shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya FKF ikiwa na jopo kazi la kuweza kujifunza ya mambo, ili hawa wakiondoka basi wametuachia angalau kitu ambacho tunaweza sema kwamba litaboreshea ligi zetu, lakini tusije tukasema kwamba wameondoka wameenda, ligi zetu zimesalia tu ile ya kawaida ya vibonde. Kwa hivyo wakiondoka, tunataka mandhari yasalie kuwa haya haya.
Bwana, hapa ndio jamaa watakaa mzee. Unaweza keti kidogo mzee.
Zama zetu hatukukaa hapa, ndio maana ilikuwa inaitwa bench.
Zamani uliketi hapa bwana, mazingira.
Unajua bench ni nini?
O, benchi ya kweli kweli, mbao.
Sisi ilikuwa bench mbao, ndio ilikuwa inaitwa bench.
Mbao.
Sisi hatukukalia hivi.
Hivi bwana, unaona ni ya kisasa bwana.
Hivi mimi nimekalia Marekani hizi.
Ehe.
Nimekalia Ugiriki, nimekalia Ujerumani na Uswidi, kwa maana ya Sweden.
Aha.
Sijakalia hapa hii Kenya. Kenya wakati nikitoka hapa tulikuwa tunakaa bench. Hapa ilikuwa ni bench, hapa Nyayo ilikuwa ni bench, bench.
Benchi ya kweli kabisa eh.
Ndio maana inaitwa bench.
Na unaita technical bench.
Si ni bench.
Muhimu sana bana bench.
Hii ni seat.
Lakini sasa hii ni seat.
Hii ni seat. Hii si bench.
Hata Mourinho anakaa.
Hii ni seat. Hata ukikalia mwenyewe unahisi ya kwamba umekalia ni kama kiti cha labda ndege ama basi. Kwa hivyo it's very very comfortable. Wakati wetu ilikuwa ni bench.
Aha.
Mvua ikinyesha hapa ikunyesha, wakati wetu tunanyeshewa pale. Kwa hivyo ilikuwa ni bench.
Noma sana bana. Niki Hama walikosa kufaidi na haya mambo bana.
Niki Hama, msalimu sana unapoenda kule Kakamega. Rafiki yangu mkubwa sana.
Wakina Eliud Mkuya.
Akina Ofek, Okumu, nakumbuka Mamuda, lakini walicheza Mamuda basi amecheza nafikiri miaka 80, anamalizia mwanzo mwanzo wa 90 aliporejea Reunion.
Wakina hata Mahmoud Abbas. Kina Niki Weche Afcon.
Sisi wale tumewaona miaka 90, tunazungumzia Nicky Hama ambao nilibahatika akimalizia na sisi tunaanza.
Aha.
Kulikuwa na timu yao Mumias Sugar ilikuwa nzuri sana, akina Pato, Patrick Migata, midfield.
Mugata.
Baadaye kuja kocha anaitwa Majid akasajili akina Katolila kutoka Mombasa. Huyu ni Katolila, aitwa nani huyu?
Katolina, kumbuka hilo jina sana.
Katolila, midfielder huyu Katolila alikuwa mzuri sana. Mzuri sana midfield. Walikuwa wachezaji wazuri akina Charles Kimuyu. Ukicheza dhidi ya Mumias Sugar hata ukipata alama moja, ukipata alama moja.
Wakina Anthony Shikubu.
Kuna siku nikiwa Reunion tulipata alama moja kule Pao Complex na kulikuwa na marehemu Pamela ndio mwamuzi. Tulisherekea ni kama tumebeba ligi. Tulisherekea ni kama tumebeba ligi. Kuna timu ilikuwa kucheza nazo, Tusker wakati huo akina Jeff Oyando midfield, akina Karanja. Kuna timu ulikuwa unacheza nazo ukipata hata sare unasherekea ni kama umpata ushindi. Manake walikuwa mibabe sana, walikuwa mibabe sana. Pata alama hata moja.
Oserian wakina Baraza Von,
Akina Baraza,
Nzuri. Mike.
pia hao ukipata tu hata draw, unasherekea ni kama umebeba ligi.
wakina Ambani, Sheikh Tahir Muidin.
Kwa hivyo walikuwa wazuri mno. Marehemu Soja, Charles Sanders, they were very very good.
Balala, balala.
Kwa hivyo wakati sisi tulikuwa tunaibukia tukianza ligi hapa nchini Kenya mapema miaka ya 2000, kulikuwa na watu ambao unaweza sema walikuwa wenye ligi. Zilikuwa timu ambazo hata katika warm up tuko na wakati tunapiga warm up pale Mumias Complex. Sitamsahau Bernard Onyango hadi leo. Alinipiga begani Baba Nkula. Is friendly. Unajua jamaa anakutisha na kuintimidate. Kwa hivyo hali ilikuwa hivyo, lakini sasa ndio ilikuwa inaleta utamu wa mchezo wa kandanda hapa nchini Kenya.
Mambo mazuri kule Kakamega bwana, mnakalia nyasi
Bwana Kakamega tunatengeneza itashinda hii. Subiri kidogo, mambo yapo.
Kakamega, lakini benchi yenu ni viti vya plastiki hizi za Kenpoly.
Tunaboresha hivi karibuni, hivi
Hamna hii Kakamega.
hivi karibuni.
karibuni, ngoja utaona hivi
Wewe
Hamna hii
karibuni.
umekuja benchmarking.
bwana.
Nimekuja benchmarking hapa.
Ndio sasa unataka kupeleka hii huko.
Mambo haya yanakuja Kakamega hivi karibuni.
Bwana kuborebo wakati eri bwana.
Mbona ukweli bwana?
Mwikanaga shifumbi bwana.
Hivi karibuni.
Muma vifumbi vile Kakamega bwana muma.
Kurera kidogo.
Mwikanaga plastic bwana.
Msi plastic bwana, mudu wanje.
Mundu aje. Mbona wakati eri Mkenya muno bwana.
Mambo mazito haya bana. Kumbuka kusubscribe Bonga Tube Media pamoja na Habari 254 na Bonga Boli Sports kwa ajili ya kufanikisha yote. Niite Bonga Boli Michael Were Muhusia. Tupo siku zote kwa ajili ya kufikisha yote, manake sisi ni wana michezo.